Tunakuja moja kwa moja kutoka nyumbani mwake kiongozi Raila Amolo Odinga. Hii ndio nyumba ambayo Raila ameweza kuanza nayo. Mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapa ndipo mzee ameweza kulala, mzee ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga. Mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, siku ya leo tunakuja moja kwa moja kutoka nyumbani mwake kiongozi Raila Amolo Odinga. Hapa ndani kuna mengi ambayo tunataka tuweze kujifunza. Ukiweza kuangalia kwenye lango limeweza kuandikwa Kang'o ka Jaramogi. Unaona mtazamaji, so ingekuwa ni vizuri kabisa tuweze kuseek permission tuweze kuingia ndani alafu tuweze kujifunza mengi. Kile ambacho nakuomba uweze kuandamana nami, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu. Asante kabisa. Sasa siku ya leo tumekuja hapa hivi tutembee kidogo kidogo tujifunze mengi kutoka kwa hii familia ya kiongozi Raila Amolo Odinga. Asante kabisa. So mtazamaji, tumeweza kukaribishwa ili tuweze kujifunza mengi kwenye hii familia ya Raila Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, kiongozi wa chama cha ODM pamoja na kiongozi wa taifa la Kenya. So kipindi ambapo unaingia mtazamaji kwenye lango ama umeingia kwenye compound, unakaribishwa na simba yenyewe. Hii simba, kuna kipindi ambapo tuliweza kufika hapa, tuliweza kuambiwa kwamba hii simba kuna chama ambacho mzee Jaramogi Oginga Odinga alianzisha hapa nchini Kenya, kilikuwa kinafahamika kama Ford Kenya. Nadhani kwamba mzee hata wewe unaelewa.
Ndiyo, ni kweli.
Karibu uweze kutuelezea kidogo. Ni kipindi gani unaweza kutuambia kwamba chama hichi cha Ford Kenya kiliweza kuanzishwa nchini?
Siwezi sema, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa mwanzo, ilikuwa Ford, Ford original kama chama cha ilikuwa inabishana na chama cha KANU kwa mzee Moi na Nyakawa.
Ford Asili.
Lakini baada ya kipindi, wakati wa kura ilikaribia, chama cha Ford original ilipasuka, ikawa na Ford Kenya na Ford Asili ya Matiba, na Jaramogi akabaki na Ford Kenya.
Oh, Jaramogi alibaki na Ford Kenya.
Ford Kenya.
So kipindi ambapo aliweza kuaga,
Basi
wakataka kuacha hii ishara kwamba yeye ndiye alikuwa kiongozi wa chama.
yeye ndiye alikuwa kiongozi wa chama
So hii ile nembo ya chama ilikuwa ni simba, wakaweza kuiweka hapo hapo.
Simba
Sawa sawa, nimeweza kushukuru kile ambacho kwamba tuweze kuandamana, tuweze kujua mengi hapa ndani. So nadhani kwamba kipindi ambapo tunaingia hapa ndani unaweza kuona kuna kipindi ambapo kulikuwa na corona hapa kidogo.
ya
So hapa hivyo walikuwa wameweka hii vitabu ambayo lazima uweze kufanya nini? Uweze kunawa alafu uweze kuishi hapa ndani. Japo unajua corona ilikuja ikaisha kidogo, sivyo?
sivyo.
So mtazamaji, hii ndio njia ambayo inatuelekeza kwenda hapa ndani. Ni mengi ambayo tunataka tuweze kujifunza hapa ndani. Unajua mzee Jaramogi Oginga Odinga aliweza kuzikwa hapa. Tunataka kuona ni wapi ambapo aliweza kuzikwa, ni ipi historia ambayo aliweza kuacha nyuma. Kwa hivyo nakuomba tuendelee kuandamana. Nadhani kwamba mzee unaelewa mambo kidogo hapa ndani kabla hatujaweza kupata mwelekezi. Unaweza ukatuambia nyumba ambayo ilikuwa ni ya mzee Raila Odinga, ile nyumba ambayo alianzia kitambo.
Ipo nikiangalia mkono wa kulia, nakumbuka naona hiyo ni nyumba ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga.
Unataka kusema ile ndio nyumba Raila alianza nayo?
Hiyo ndio alianza naye maisha.
Ingekuwa ni vizuri mtazamaji uweze kuandamana nasi tuweze kuiona. Wewe ambaye ni kijana ambaye unaanza maisha sasa hivi, unataka kujua kwamba hii ndio nyumba ambayo mzee Raila Amolo Odinga aliweza kuanza. Kwa hivyo maisha huanzia mbali mpaka penye mtu anafika kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Unaona? So kila ambacho nakuomba, andamana nami tuweze kuona hii nyumba ambayo mzee Raila Amolo Odinga aliweza kuanza nayo hadi kipindi akaweza kuhamia upande wa Nairobi Karen. Umeweza kuona mtazamaji, hii ndio nyumba ambayo sasa tunasema kwamba tunaweza kuambia hii ndio nyumba ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuanza nayo.
Ndio hiyo ni hapa hapa,
Ndio alianza kuanza nayo kipindi cha nyuma, kipindi ambapo alikuwa ni kijana mdogo.
kijana baranoti.
Kwa hivyo ewe kijana ambaye unatutizama, ikiwa kwamba uko na nia ya kuweza kuanza maisha, Ikiwa umeanza maisha kutoka chini, usije ukakata tamaa, kwa sababu hii ndio nyumba ambayo Raila ameweza kuanza nayo.
Ndio.
Akaweza kuelekea kule mbele, akaweza kujenga nyumba kubwa zaidi. Ilikuwa ni vizuri kabisa mwelekezi wangu uweze kukuja hivi tuweze kuiangalia angalia kidogo, tuweze kuangalia angalia. So hii ndio nyumba ya mzee, umeweza kuona bado tangia 1990 kipindi ambapo alikuwa mdogo, inaendelea kukaa mpaka sasa hivi, inaonekana kwamba inaendelea kutunzwa.
Yeah.
Umeona mtazamaji? So ni mengi ambayo mzee, sasa ningekuuliza kwa sababu hapa ndani tunaona kwamba kuna nyumba nyingi zaidi.
Yeah. Yes.
Ile nyumba huko chini ni ya nani?
Hiyo ni seneta wa Siaya County saa hii Oburu Odinga.
Unataka kusema kwamba ile ndio nyumba ya Oburu Odinga ile?
Ya mwanzo ya kuanzia maisha.
Na kuomba uweze kuizoom kidogo waweze kuona. Ile ndio nyumba ya Oburu Odinga.
Hiyo ndio nyumba ya Oburu Odinga, Raila Odinga.
Na hii ilikuwa ni nyumba ya Raila Odinga. Da. Na ile ya pili ni ya nani ile?
Hivyo wamesema mandugu zake, lakini walishaaga.
Walishama. No, walishaaga.
Walishaaga.
Aha, ukiweza kuangalia mtazamaji, ni nyumba ambayo imeweza kujengwa kabisa hapa ndani. Ni nyumba zile za kitambo, ni kana kwamba wameweza kuzitunza ili ziweze kuleta ile historia hapa ndani.
Yeah.
Umeona mtazamaji? So ilikuwa ni vizuri tuweze kuandamana mpaka kule mbele tuweze kupata mwelekezi.
Tunaweza ona zizi. Yes, tunaweza ona zizi ya Oburu Odinga pale.
Zizi ndo lile.
Ndio lile.
Unataka kusema kwamba ile ilikuwa zizi ya ng'ombe?
Hiyo ndio zizi ya makondoo, mbuzi, wanyama.
Aha. Ilikuwa ni vizuri uweze kuzoom. Ya huko chini ile yenye imeharibika haribika ile.
Hiyo ndio ilikuwa zizi ya hawa vijana.
Aha. So hiyo ndio nyumba ya Senator Oburu Odinga.
Hii ndio seneta saa hii Oburu Odinga, seneta wa Siaya County.
Unajua kuna mambo mengine unajua anajifunza hapa ndani mpaka hata watu wengine washangaa.
Hii ndio
Tumeweza kuona nyumba ambayo baba alianzia kule juu Keja.
maisha. Yeah.
Bwana, naomba uweze kuelekeza. Ile ni Keja ambayo baba Raila Amolo Odinga aliweza kuanzia.
Yeah.
Na sasa hivi tumeweza kukuja hapa mtazamaji, tumeweza kupata kwamba hii ndio ilikuwa nyumba yake Oburu Odinga
Oburu Odinga.
Kakae mkubwa wa Raila Odinga
ambaye ni seneta wa kaunti ya Siaya sasa hivi venye tunazungumza.
wa Siaya sahihi ndio hiyo.
Hey, nyumba bwana za zamani zilikuwa zinajengwa kabisa, unakuta kwamba zimejengwa bado ule msingi upo.
Samani, muundo wa zamani kabisa.
So mtazamaji, ni mengi ambayo tunataka tujifunza hapa ndani. Kuna waelekezi kule mbele ambao tunataka kupata ili waweze kutuelekeza kabisa.
Yeah.
So mpiga picha wangu, kile ambacho nakuomba uweze kuandamana nami, tuweze kupatana na yule hapo kule mbele ambaye ni mwelekezi hapa ndani aweze
So hizi ni manyumba ya nduguye wadogo wa Raila Odinga, waliambiwa walishaaga. Yes.
Wote walishaaga.
Wao walishaaga. So kuanzia hapa sasa ni manyumba za bibi za Jaramogi Odinga marehemu.
Sawa sawa. So kwa hii nyumba kuna watu ambao wanaishi hapa ndani, wafanyakazi ndio wanaishi hapa.
Wafanyikazi sasa wanaishi. Yeah. Na nafikiria kuna mama mdogo wa Jaramogi yuko.
Kuna mama mdogo wa Jaramogi
Nafikiria tutaelekezwa, labda inaweza kuwa hiyo.
kwa hii boma.
Kwa hii nyumba. Mama ya Omondi, the brother, the youngest brother kwa jamii ya Raila.
Mama ya Omondi.
So huyu nafikiria mpaka awe ni mama yake. Yes. So yule mwelekezi akikuja tuambie sana.
So mtazamaji, kule juu, ningependa mwelekezi aweze kutuelekeza kwenda kule juu tuweze kuona ile nyumba.
Na
Tuweze kuona ile, kuna hii nyumba yenye hapo juu, hiyo hiyo yenye unaona hapo juu, hiyo ndio nyumba yake ama mahala pa ambapo mzee Jaramogi Oginga Odinga ameweza kulazwa. Tunataka kuingia ndani tuweze kujifunza mengi. Unaona mtazamaji?
Yes.
So tukiendelea kupiga piga gumzo, tunangojea mwelekezi wetu aweze kumaliza mazungumzo kule, alafu aweze kutufunza mengi.
Yes.
Ni mengi ambayo tunataka kujifunza kutoka hapa ndani.
Yes.
Tumeweza kufika hapa ili tuweze kujifunza mengi zaidi. Kipindi ambapo mwelekezi anaendelea kumaliza malizana na mazungumzo, jinsi ambavyo unaona mtazamaji, kuelekea kule mbele, hiyo ni Jaramogi Memorial Museum. Ni mengi ambayo tunataka kujifunza kutoka hapa ndani.
Joseph Nairobi, Kenya.
Jaramogi Oginga Odinga signing after being Sworn in as a new minister.
Colonial government and mapped land.
Oh, ni kipindi ambapo alikuwa ameapishwa kuwa minister. Oh.
1963, Mr.
Aha.
Odinga inspects police guard of honor on arrival in Mombasa.
Oh, kipindi ambapo si ni wakati ambapo alikuwa vice president.
65. Yes.
Vice President Jaramogi Oginga Odinga saluting the Navy. Oh, kipindi ambapo alikuwa bado vice president.
Vice President 65.
Tunaona hapo Prime Minister Jomo Kenyatta waving to the crowd. At Keroka Market in Kisii.
Keroka.
Safenia Anyeni. Majina mengine jamani. Alafu kuna Kenya African Union KAU leaders outside Desai Hall, Nairobi 1952.
Car leaders outside Desai Hall.
Jaramogi Oginga Odinga in Ukambani as leader of KPU Frank.
Wakati huo sasa walidepart na Kenyatta.
Oh, kabla hawajaweza kutawanyika.
Walikuwa wametawanyika sasa, ni alikuwa amepitana na nini?
Oh. Na hii Oginga Odinga grieves the press on arrival from overseas tour.
Airport.
Alikuwa ameenda Marekani. Alafu ndiye alikuwa anarudi hapo hivi sasa, alikuwa anazungumza na wanahabari.
Yes.
Jaramogi Oginga Odinga sworn in as MP for Bondo. Kwa hivyo alianzia hapa kukaa MP.
Bondo. Hapa alikuwa mwalimu by the way.
Alianza alikuwa mwalimu wa Nyamira.
Nyamira. Hapa.
Ndio akakuja akachaguliwa kuwa MP.
Mbunge wa kwanza.
Oh. African Elected Members Organization meeting in Nairobi. Wewe mzee wa among them. Kweli kweli mambo hapa ni mengi, masaa ni machache. So mtazamaji, tunaendelea kujifunza mengi zaidi. Na hii side nyingine ni ya nini?
Nani alisema hiyo magazeti?
Nani sasa? Nani magazeti?
Sasa hii kama age imeenda hapa sasa.
Aha. Jaramogi Oginga Odinga greets Damas Otieno at the French Embassy during France's Independence Day, second from left. Oh, huyu. Oh. Naona mzee alikuwa na historia nyingi zaidi. Historia nyingi zaidi.
National Chairman of Ford ndio nilikuwa nakwambia.
Oh, ile chama ya National Front.
Odinga right with interim secretary Martin Shikuku, Agip House in Nairobi, 1992 July.
Aha. Martin Shikuku. Martin Shikuku, Martin Shikuku. Na nani alikuwa Secretary General wa KANU.
Alikuwa Secretary General wa KANU.
Okay. The first president of Kenya.
Anatoka Butere.
Huyu Martin Shikuku aliaga kitambo. Alafu ni wakati ambapo Jaramogi walikuwa wanasalimiana naye
President Kenyatta, Mzee Kenyatta and his Vice President Ajuma Oginga, 1964.
1964.
Yeah.
The interim Ford Kenya chair, the chairman Jaramogi Oginga Odinga being sworn, the damage caused by being shown by the damage caused by the 82 Air Force. Oh, kile kipindi cha vita.
Yeah.
Oh, alikuwa anaonyeshwa na hawa zile vitu ambazo ziliweza kutendeka. Naona kweli ni mengi ambayo yanaendelea hapa. So ilikuwa ni vizuri tuelekea hapa hivi tuweze kuona penye mzee ameweza kulazwa, tuweze kuona.
President Moi is welcomed back by official leader of opposition in Parliament Jaramogi Odinga arrived from Cairo, attending OAU meeting. So sasa hii ni life sasa, alikuwa age imeenda. Sasa akili ni mingi. Yeah. So hapa Jaramogi alikufa 1994.
Aha.
Shule 1994 bibi yake huyo amesema alikufa
Wakati yenye alifariki. Aha.
84, bibi yake wa kwanza alikufa 84.
Aha. Aha.
So yeye alikufa 1994.
1994 after 10 years. So hapo penye amelazwa ni hapa hapa, hii side nyingine.
Hii sasa hapo Nairobi.
Oh, hii ni Nairobi, watu walikuwa wanamwangalia.
Wanamuona. So grave yake ndio hii sasa.
Oh.
Hapa.
Oh, wakati huo ilikuwa imejengwa.
Sasa grave yake iko hapo.
Aha. Bado anaishi.
Farewell, casket bearing the late Jaramogi Odinga's body lowered into the grave at his Kang'o penye tuko hapa.
Lowered into the grave at Kang'o Jaramogi. Oh, hapo ni Kang'o ka Jaramogi.
Yeah, 1994 February 5th.
1994 February 5th.
Sasa hapa.
Mambo ni mengi kweli kweli. So hapo penye hii picha ya mwisho ambayo tumeona hapo mzee akiwa anawekwa kwa kaburi ni hii hapa hivi.
Ndio hii sasa.
So ilikuwa ni vizuri tuweze kuona hapa.
So freedom has a price, Jaramogi Odinga.
Jaramogi, freedom has a price. Jaramogi Oginga Odinga. Sasa hapa ndio penye mzee ameweza kulazwa hapa hivi.
Hii sasa ndio mwili ya mzee. Mpaka hapa sasa.
So wakaweza kuweka simba ambayo ilikuwa ni ishara ya chama cha Ford.
Hii Simba chama cha Ford Kenya
Kila ambacho alikuwa anasimamia.
ndio hiyo.
So mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapa ndipo mzee ameweza kulala, mzee ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga, Vice President wa kwanza kabisa hapa nchini. Hapa ukuta ukiweza kuangalia ni picha yake ambayo imeweza kutundikwa hapa, alafu hapa kando ukiweza kuona ameweza kulazwa. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri kabisa kama unazidi kutufuatilia, uzidi kupiga subscription kwa sababu unajua ni mengi ambayo tumeweza kukuandalia, ni mengi ambayo tunataka kujifunza kutoka hapa ndani. Mtazamaji,
Kuanzia huko hizo nyumba ilikuwa na ndugu zake, kuanzia huko kwenda hivi mpaka huko.
hapo
First wife nyumba yake ilikuwa huko.
nyumba ya kwanza ya first wife.
First wife. Alafu akaachia yeye akahamia huko. Mama alikufa hapa 1984.
Huyu ni mzee Jaramogi Oginga Odinga tunazungumzia. Mama akakufa 1984, alafu Jaramogi akakufa 1994. Second wife.
Hapo lakini akana
Oh, hapo lakini kwa Nairobi.
pia bado wako
Hii nyumba ya kama
pia kwa hapo kwa hapo ilikuwa Kisumu hiyo kwa
oh, hapa
kwa pia mpaka hapo. Hiyo ndio ilikuwa tanga ya maji ya ile ya
oh, penye ile tangi huko ule ni fourth wife.
hiyo ndio inaishanga tu hapa. Alikuwa mwalimu alafu sasa alitaka
Oh,
alafu hii ilikuwa bibi ndugu yake.
oh, hii bibi ya ndugu yake.
Ndugu yake alikufa akaachia bibi, sasa akachukua akajenga nyumba hapo.
Oh, akaadapt
Mama pia alikufa 2015, alafu akazikwa kwa cemetery huko.
huko chini.
Alafu hapo ndio pale alizikwa Jaramogi.
Hapa ndio penye mzee amelala kule ndani.
Alafu ukianzia huko kwa gate, sana ile nyumba ya gate huko ilikuwa na tangi ya maji.
Penye tulianzia kule.
Hiyo ilikuwa nyumba ya Oburu. Oburu ndio ilikuwa the first son kwa hiyo nyumba.
Ya mzee Jaramogi Oginga Odinga.
Ya second son ilikuwa Raila, yake ilikuwa hii.
Ile nyumba huko juu yenye tulitembelea.
Ya hao Raila na Oburu hao wamekaa piga bibi zao.
Nairobi.
Huko karibu kupita kwa ndako ukienda Kisumu.
Oh, bado kina Kisumu ndio wamejenga nyumba zingine.
Hapo ilikuwa na Jaramogi ilikuwa na land huko. Alafu hizo zingine wale hizi mbili wale hao walikuwa watoto wa ule the first one.
Zile zenye ziko huko karibu kwa barabara. Zile ndogo. Oh, watoto wa mke wa nne.
Hao jamaa hao jamaa baada ya kukua hii bomu.
Oh, wako hapo kwa hivyo.
Lakini nafanyia kazi ya Nairobi, kuja tumelala kwa hizo manyumba. Yeah.
Sasa hii nyumba ilikuwa ya mzee ikageuzwa ikawa museum.
Ndio huyu kama mwenyewe.
Lakini ilikuwa ni vizuri uweze kututengeneza ndani, alafu tuweze kuangalia kile ambacho kinaendelea kule ndani.
Yeah.
Sasa hapa hii ndio museum yenyewe.
Hapa ilikuwa Jaramogi sana. Hizi zilikuwa makofia zake.
Hizi ndio makofia zake zenye alikuwa anavaa kitambo. Sasa ulikuwa umesema hizi ndio kofia zenye mzee alikuwa anavaa.
Sasa ilikuwa makofia zake anavaa. Hiyo ni wakati nilivanga kwa koti ya Ford Kenya. Unaona hii?
Hii.
Yeah. Alafu hii wakati wa KPU.
Hii wakati wa KPU jana.
Yeah. Kile Islamic zilikuwa hii, alafu Nomia Church basement. Alafu Kenya mother in law.
Wakati nilikuwa natembelea sasa mzazi wa mke alikuwa anavaa hii.
Yeah. Alafu kufika hapo, hii ilikuwa grandmother.
Akifika hapa. Huyu ndiye alikuwa grandmother wa Jaramogi Oginga.
Raila.
Oh, wa Raila.
Raila mume wake.
Oh, huyu.
Yeye alikufa 1994.
Oh,
Sasa kiti chake ya nani?
Ile ya zamani, ile kiti ya zamani.
Ile ya traditional. Alafu kupitia hapo tunaona bedroom ya mzee.
Hii ilikuwa vitu vya wazee.
Unaona, ukiwa na bibi wengi hivi, lazima kuwe na room yako kupumzika.
Yako ya yenye
Bibi aingie huko. Nataka kupumzika, naenda kupumzika tu hapo. Kutoka, natoka tu kwenda kwingine. Hapo ilikuwa bedroom yake, tunaona viatu.
Hii ndio viatu yenye mzee alivaa tangu alipofariki 1994 mpaka sasa hivi zimechungwa.
1994.
Yeah, iko tu hapa, mtu atoe hapo.
Hii ni museum kweli. Alafu hichi ndicho kiti kenye alikuwa anakalia.
Yeye mchukua kiti yake na ukishatoka kwa bathroom unakalia hapo. Yeye haina joint.
Alafu hii ni kitanda yenye alikuwa analala Mzee Jaramogi Oginga Odinga.
Yeye ni kitanda yake. Sasa ukifika
Mtazamaji, nadhani unaendelea kufuatilia hiyo historia.
hapa naona ile muziki ya zamani drum.
Ile santuri.
Yeah.
Hii ni santuri ile ya zamani.
Yeah. Alafu nini pajama yake si ndio hii?
Hii ni nguo ya kulala naye.
Ile alizika tu nayo 1991.
1991.
Yeah. Hiyo Uhuru na Jomo hii ilikuwa wakati Kenya ilipata uhuru.
Wakati ule Kenya ilipata uhuru, wakati yenye mzee bado alikuwa na uhusiano na Jomo Kenyatta.
Eh. Yeah. Briefcase yake niliona na nikasa 1962.
Wakati yenye aliendaga Lancaster 1962, hii ndio briefcase ambayo aliweza kubeba.
Yeah. Tena wakati wa KPU nilibeba ile nini mfano. Yeah, twende hiyo.
Alafu hii ilikuwa ni vinywaji vyake.
Na mezanga tu kidogo. Sasa picha yake kidogo.
Hii ni picha ya mzee Jaramogi, bathroom yenye alikuwa anaoga.
Bathroom ni hapo. Ukiendanga kwa matanga zinabebanga hiyo.
Hii sasa ile yenye mfano tuweze kukumbuka kidogo. Kuna kipindi ambapo tuliona baba Raila alienda mazishi ya huyu mwenye alikuwa waziri wa elimu Magoha.
Na nani? Koko.
Magoha. Hii ndio ile alikuwa amebeba, sio hii?
Ah, si hiyo, hii ilikuwa ya mzee.
Oh, hii ilikuwa ni ya mzee. Oh.
Sasa hapa wakati wa KPU, wakati wa KANU, wakati wa Ford.
Wakati wa KPU, wakati wa KANU alikuwa anabeba hii, wakati wa Ford alikuwa anabeba hii.
Yeah. Yeah.
Hii ni vimbo za mzee Jaramogi Oginga Odinga.
Tena picha yake wakati wa Ford Kenya.
Hii ndio kiti yenye mzee alikuwa anakalia.
Sasa hapa kampuni yangu inatengeneza hizi mtungi, kampuni ya mzee.
Oh, kampuni ya Raila ama bado? Oh, ile ilikuwa ya mzee Jaramogi, alafu Raila akarithi.
Ilikuwa ya mzee, sasa wakati ya Raila. Na
Hii yenye inaitwa Spectre. Oh, hii ya gas.
ya basi kupika na chama. Alafu ilikuwa Jaramogi ilikuwa na dada yake ilikuwa Akinyi.
Oh, lakini
Huyu ilikuwa the first time ilipata PhD in chemistry.
yule mwenye alipata PhD in chemistry ndiye alisoma zaidi kemia ile yenye wanafunzi wanasema kwamba ni ngumu. Ndiye alikuwa binti wa kwanza kuweza kupata PhD in chemistry.
Alafu hapo ni PhD ndio hiyo.
Hii ni nembo ya KPU. Hii ni ya Ford Kenya.
Ford Kenya ndio yeah. Hapo ilikuwa ile najua hiyo matini wazee nachezanga hiyo.
Ile yenye wanachezanga wanaweka hivi hivi kidogo kidogo, hizi games za kitambo.
Yeah.
Hata nadhani kwamba unaona hizi viti ni zile za kitambo.
Yeah. Picha yake ndio hiyo. Sasa hapa huyu ni Raila na babake.
Raila, huyu ni Raila na huyu ni mzee Jaramogi Oginga Odinga.
Yeah. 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 Sasa ukifika hapa ndipo tunaitwa Founding Father of Africa.
Founding Fathers of Africa.
Founding Father of Africa. Tunaanzia na Kenyatta sana.
Oh, mzee Jaramogi. Tunakuja hapa. Alafu hapa hivi. So hapa hivi ni watu wote, ni wale ambao walianza kuleta uhuru katika mataifa yao ya Afrika.
Nianze kitabu.
Jinsi ambavyo mtazamaji unaona hapa ndani, hii ni museum.
Yeah.
Unaweza kusikia kwamba hii nyumba iliweza ikageuzwa ikawa museum. Jinsi ambavyo unaona hapa yote, hizi ni picha za wale marais ambao walianza kuleta uhuru katika mataifa yao.
Naona kama Nelson Mandela kwa hapo.
Nelson Mandela ndiye hapa. Ukiweza kuangalia ni viongozi wote mtazamaji.
Sasa kufikia hapo ilikuwa visa Raila, ukienda pale pengine kupewa kitu na letenga tu kuna tiketi ya.
Gifts zile zenye maybe akienda mahali anapewa gift analeta.
Sasa hiyo House of Commons, watu wa CBC ilipewa hivyo.
Analeta anaziweka hapa pamoja. So hii ni wakati ndio waliweza kusalimiana na hizi ni gifts.
Ilikuwa geti zake ndio mtu wangu. Tena wakati nilienda China kugraduate huko 2012 nilikuwa ni Mombasa. Ndio nikaa tu China huko. Hiyo picha ya Fidel ndio hiyo. Wakati na NDP nilipewa hiyo. Hapo Red Cross nilikuwa ile sikuwa na certificate zake.
Za certificate yake ya mzee.
Alafu hizi vitu niliweka zilipewa tu kama zawadi.
Oh, mzee Jaramogi.
Kienda kwa kina Mgumu ya Raila.
Oh, hii ni ya Raila, amepewa kama zawadi hizi.
Hata mtu ya ndio hii.
Handshake yeye ndio ile yenye walifanya na Uhuru Kenyatta.
Uhuru. Na kufikia hapa tunaona watu wa baba walipewa tu hiyo zawadi kama hii. Hii ni meli wakati nilikuwa minister wa roads.
Raila Amolo Odinga.
Ya, hawa ni African American history.
Na kofia zake pia akatoa.
Hizi sasa ndio za baba.
Yeah.
Vijana mko tayari?
Huwa napenda zaidi akivalia hii.
Vijana mko tayari?
Kuja hapa ile ilikuwa huko Zanzibar. Hiyo ni boat, hiyo ninajua nachezanga huko Zanzibar. Hiyo ni safe nilipeanga huko. Alafu kuna zake ya vitatu pia akatoa hapa pia.
Hii ni ya mzee Raila.
Ilikuwa Raila sasa. Unaona note ya Uhuru hapa na nyuma in politics Raila Amolo Odinga.
Uhuru Odinga, Moi, Kwame Nkrumah, hizo vitabu zote.
Naona nguo Ngugi wa Thiong'o ndio.
Ngugi wa Thiong'o. Alafu naona hizo vitabu zote ambazo.
Hizi zilikuwa nyingi hapo. Labda ilikuwa na Raila pia.
Hizi ni fimbo zake Raila Odinga anatembelea sasa.
Sana hii wakati wa Ford ilikuwa hivi. Wakati wa NDP ilipewa Masai, wakati ilienda kwa Kwani Rainbow na Kenya ilitoka Raila Nyanza. Alafu hii NDP ilipewa Masai.
Wakati alitembea huko. Okay.
Hapa Indian pale hizi pia ilikuwa gifts zake, ukiingia hivi the last hapa yake emblem.
Hayo ni general.
Hizi ilikuwa gifts zake zilipeana tu different occasion, occasion. Tunaona mechi.
Hizi ni gifts zake Raila Odinga.
Great ones, naona.
Hizi zote. Haya. Sasa wakati maybe tuseme example, kuna kipindi ambapo niliona Raila alienda kwa mazishi ya Magoha. Nikaona akiwa amevalia gwanda fulani hivi.
Si nilikuwa hii.
Oh, ilikuwa hii.
Ilikuwa hii lakini sasa hii hapana na hiyo. Ilikuwa na ingine. Ilikuwa na ingine hapo, ilikuwa hii sana kwa this generation kwa jana. Tunaona hii ilikuwa gift from Southern Sudan.
Hizi alipewa kutoka South.
Southern Sudan. Naona hii ya zamani na hii ya kukamua.
Hii ni ya kukamua ng'ombe. Sio siku hizi wanakamua na kutumia jagi.
Sasa nilikuwa kama jana.
Mpaka zile vitu za zamani.
Vigoda.
Kufikia hapo, hizi ilikuwa mama sasa. Mama Mary Spana. Tunaona pale ofisi ya gas ndio hii.
Zamani tu kwa wao wanaenda kwa lilo kusia. Walikuwa wanakuja.
Tunaona hiyo ni hii ndio hiyo.
Wana
Ile stove ya zamani ndio hiyo.
hii story ya zamani. This one.
Sana hata hapo kusema chai kwa break na kunikia tu na hiyo.
Sasa historia hii.
Hapa tunaona hata hii akipika tu na samaki na omena peke yake.
Alafu hapo ni wakati ambapo for example umepika,
Sasa tukisha pika tunaona tu hapo.
unaweka unahifadhi isije ikaharibika.
Yeah. Tunaweza tuingie tuone corridors of fame. Hizo vitu ziko nyingi tu hapo.
Hii ni historia, hii ni history house.
Naona hata ilikuwa ya Jaramogi.
Hii ni
Naona anaandika tu pale wakati alikufa hapo ilikuwa. Hapa hizi ilikuwa hapo nini? Pia hapo Rift Valley.
hizi ni zile silaha ambazo alipewa Rift Valley kipindi alitembea.
Ya Rift Valley. Hii ni ya mzee. Naona hizi.
Hizi zote.
Na napiga tu hapo siona hiyo na Mike Tyson glove. Mohamed Ali.
Ndani.
Na Winston Churchill, Elvis, Mao Zedong, Mahatma Gandhi, na Fidel,
Naona ni historia nzuri zaidi, Corridors of Fame.
John F. Kennedy, Michael Myers, Nelson Mandela, Martin Luther King, Obama.
Nelson Mandela South Africa.
Hizo tuingie huku pia.
Naona ni historia nzuri kabisa katika jamii ya Jaramogi. Ndio sasa picha ya mzee.
Na hapo alikuwa vice president zote ndio niliweka hapo.
Sasa hao ni vice president wote.
Wa Kenya.
Kuanzia tulipoanza kupata uhuru mpaka hii ni 2022.
Yeah. Yeah.
So
Hao viongozi na update hizo zote.
hawajaweka ya Gachagua.
Hizo zingine hajaleta.
Oh.
Kufika hapo president na prime ministers.
And the president and then the prime minister sasa.
Yeah. Hapa colonial governors.
Wale colonials.
Hapo kupiga tu hapa sample za selected Kenyan leaders Kenya. This side politicians Sudanese. Hapa alikuwa Chief Justice.
Sasa Chief Justice wote tangia Kenya ilipopata uhuru wakafikia kwa Maraga,
Bado nafikia tu kwa Malawi.
wajiongeza ya Martha Koome.
Jiongeza tu, hata hapo jiongeza.
Wajiongeza bado.
Yeah.
Alafu ukifika kwa hii room, hii ni family room.
Na family room.
Sasa ukiona tu hapa tunaona hii nyumba.
Hii ni ile nyumba ya Uhuru. Oh, ilianguka wapi?
Hii hapana ilianza na 1954, ilianza na 1954. Sasa Jaramogi ndio huyo. Hapo kena kuja Raila ndio huyo, Ruto ndio huyo.
Akiwa mdogo.
Abola ndio kwanza huyo ndio alikufa 83. Olima alikufa 75. Huyo ilikuwa serikali ya Jaramogi Achieng hapo, Akinyi hapo, Oburu hapo.
Hii ni familia sasa.
Hii ni familia sasa.
Familia yote.
Hii nyumba yake iko hapa wakati ilisema kubaki kwa.
Oh, wakati ilikuwa tu tu.
Watu
Raila addressing wananchi at Uhuru Park. Wakati ambapo aliundwa nani?
hapa wakati alitoka detention akiwa na babake hapo kwa boma hapo.
Wakati oh.
Hapo ikiwa na mtoto wake.
Aha.
Hapa wakati alitoka exile ikiwa na Aida.
Huyu ni baba wakati ule wa zamani alikuwa na ndevu kabisa.
Alafu ukifika hapo ilikuwa Nambosh hiyo OC. Alafu hapo ilikuwa nao mama wako ndio tani ndio huyo. Wakati alifanya wedding yake, wakati wenye hapo babake alikufa. Hapa wakati wa NDP, hapa sasa nyolewa.
So wakati mzazi amefariki unanyolewa?
Hiyo traditional inafanyika hivyo.
Oh, akanyolewa.
Hapa wakati nisemea Germany.
Baba alisomea jambo.
Sijui hapo watakuwa.
Alikuwa kijana barubaru.
Hata hapo ilikuwa na mtoto wake. Alafu kufikia hapo siona akiwa myangu na ndugu yake Oburu.
Baba akiwa mwanangu.
Hii picha ilikuwa yake na Aida.
Hii wamechora hii.
Sana huyo ni Ruth na sister yake na Jaramogi.
Jaramogi.
Hao walikuwa the same page.
Ndugu yao sasa.
Hapa Akinyi pia ambassador US.
Oh, Akinyi akiwa ambassador
Huyo ilikuwa wakati ni chemistry.
Aha.
Ruth ikiwa deputy governor Kisumu.
Aha.
Sana Ruth na Akinyi ndio huyo. Sasa hao ndugu zake hakuwa hapo wote. First, second, third, fourth.
Oh.
Hapa ni first wife family. Oburu ndio mkubwa, alafu Raila.
Aha. Aha.
Oburu alikufa 83, Akinyi hapo, Achieng hapo, Olima alikufa 75.
Aha. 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 Aha.
Oseba alikufa 99.
Aha.
Ruth hapo.
Aha. Ruth Odinga vipi?
Alafu mama alikufa 84, Ruth Odinga ndiye alikuwa women hapo Kisumu.
Okay. Jaramogi's first family.
Ya, sasa tumeongezea nyumba.
Aha.
Ya, ni hivyo tu.
Sasa tunaelekea tunamalizia wapi?
Na tunamaliza tu.
Aha. Na hapa nje?
Huko nje.
Oh, wamekataa.
Yeah. Ni hivyo tu.
Hakuna tatizo. Sisi tumeshashukuru kwa sababu umetuonyesha mambo mengi hapo hivyo, umetufunza. Kwa sababu unajua hata kuna wenye wameweza kushangaa kwamba hii ni nyumba ambayo imeweza kugeuzwa ilikuwa Busia. So tunashukuru, asante tena zaidi. Tumetoka mbali, tumefika hapo ili tuweze kunasa, tuweze kuona
Tumekaribisha hata kuleta wengine tumekaribisha.
hakuna tatizo, wengine watakuja kwa wingi zaidi.
Sasa tunaona wanyama sasa. Watu wana mpaka buffalo ako tu hapo.
Crocodile, mamba,
Hii kaushi.
Ndio ilikuwa hivyo.
Hii ni mambo original.
Eh.
Hao wote ni wanyama ambao walikuwa original wakakaushwa pale.
Yeah. Hizo mbili ndio zilifanyia moto. Hizo mbili kwa mlango hapo. Wacha kutoka hivyo. Nataka kuota kuja. Ndio na Marekani.
simba.
Ah, wewe msifunze kitu hapo. Sasa nitengenezanga hivi.
So mtazamaji, Tunataka kuona, unajua walisema kwamba kwenye familia ya Jaramogi Oginga Odinga wapo na mahala ambapo familia inazikwa. Familia inazikwa. So tunataka kuona, unajua kuna wale wake ambao wameweza kufariki, alafu tuko na Fidel Castro. Wengine wetu ndio tuliweza kujua Fidel alikuwa ni mtoto wake Raila Odinga ambaye aliweza kufariki mnamo mwaka 2018. Unaona mtazamaji? So kile ambacho nakuomba zidi kusonga nami ili tuweze kuona hapa chini tuweze kumalizia pale. Mwelekezi wangu nakuomba uweze kusonga karibu.
Hiyo Masumondi, Ngire, Teddy, Shadrack, hao ni mandugu wa kina Raila kwa ule mama.
Ule mama.
Alafu hiyo katikati hapa inaitwa Mondi, kuna chama mama mwingine. Alafu ule mtu ndio ilikuwa bibi ya ndugu yake, ule mtu huko. Alafu Margaret ndio ilikuwa bibi ya ule Agola. Alafu hawa ni wajukuu. Huyu ni mtoto wa ule Shadrack, ule ni mtoto wa Raila.
Fidel Castro.
Yeah.
Huyu sasa ndio tunaweza kusema kwamba huyu ndio najua mimi.
Hapa ndio family cemetery.
Hii ndio family cemetery kwenye familia ikifariki wanazika.
Alizikwa tu hapo. Hawa wako tu hapa Margaret Jaramogi ndio aliweka huko.
Sasa mwili imezikwa.
Na mama iliweka huko kwa sababu serikali inataka kuzika huko Nairobi na wakakataa. Kuja zike huko ndio Nairobi. Huko ndio family cemetery.
Serikali ndio iko Nairobi.
Yeah. Hao walikataa wakasema zike huko.
Kama sisi walikataa.
So serikali ilikuwa inataka wamzike huko, lakini familia ikakataa kuja azikwe.
Ndege duogo lal go.
Wazike tu huko.
Mtazamaji, jinsi ambavyo umeweza kuona, hii ni familia ya Jaramogi Oginga Odinga. Hii ni nyumba ambayo tuliweza kuambiwa kwamba imeweza kugeuzwa ikawa ni museum. Umeweza kujifunza mambo mengi hapa ndani. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba uzidi kupiga subscription. Jina langu Mr. Goit.